Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Basi hapa leo tunazungumza moja katika wanazuoni Sheikh Rashid bin Sleyum Algheithy, Allah arhamu. Huyu mmoja katika mwanazuoni alikuwepo Zanzibar na alikuwa kadhi wa Zanzibar na alifanya kazi moja katika kazi nzuri alifanya ni kusomesha na vile vile kuwa yeye alikuwa ni mtu ambaye watu wengi wakija kutoka Oman miaka hiyo wakifikia kwake, na wanazuoni wengine vile vile alikuwaleta kutoka Oman kuja kusomesha Zanzibar. Kwa hivyo mwanachuoni huyu kaacha taathira vile vile sana, ambapo pahala alipoishi Kiongoni, maarufu Mwera Kiongoni, ambapo kuna msikiti wake mwenyewe huyo Sheikh Rashid bin Slim. Na hapo katika msikiti wake mwenyewe alikuwa vile vile na visomo vya darsa akisomesha time za jioni. Vile vile kulikuwa na vyuo vya Qurani wakisoma watoto. Taathira iko mpaka leo macho, kuna msikiti wake huko mpaka leo na mbele yake kuna kaburi ambayo kazikwa mwenyewe na watoto wake ambao walikuwa wamezikwa mbele yake. Tazama, katika kitu kilichokuwa sadaka jaria kimoja kikubwa sana ni ilmu. Kuiacha ilmu kaonde kitu, wakiacha ilmu kwa ilmu wewe umeifanya unaendeleza, watu wanakuja wanaendeleza. Kujenga msikiti ikawa watu waje kufanya ibada pale pahala. Hii ni moja katika sadaka jaria vile. Sasa shekhe huyu sadaka jaria aliyoiacha vile msikiti na kaanzisha kusomesha mpaka leo kuna vyuo ambavyo vinaendelea kusomesha Qur'ani. Tazama hapa, isitoshe baada ya kushakufa yeye huyu mtu alikuwa akiwafanyia ihtiramu watu wengi sana na such a way saa ingine watu wakienda kukopa kwake au wanaenda kuomba kitu, basi huwa saa ingine hana kitu anakwenda kukopa yeye, huwa anakwenda kukopa, yuko tayari kwenda kukopa, lakini yule mtu asirudi. Kwa hivyo alipokufa watoto wake wakatazama watu ambao baba yetu kama na madeni kaacha chochote, wakarejesha kila kitu ambacho cha baba yao alikuwa kachukua wakarejesha, na kilichobaki lilikuwa lile shamba ambalo lilikuwa Kiongoni liko mpaka leo. Ukoo wake wote ambao walikuwa pale, mtu wanakaa wako generation mpaka sasa hivi nakaa, na shamba ni wakfu, na watoto wale hakugawana kwamba hii upande wangu upande wangu, wameacha ni wakfu. Sema basi haya ni mambo ambayo katika sadaka jaria yanamsaidia mtu akishazikwa, akishakufa mpaka akishazikwa mpaka siku anafufuliwa, mambo yake yanaendelea. Haya ni mambo ambayo katika sisi vile vile kutanabah na kufanya, ikiwa mtu huwezi jambo lolote lile kufanya, hata kuchangia kijezuu, hata kuchangia msahafu kusomesha mtu, hujui yule kutoka kusoma baadaye anakuja kuwa mwalimu, anaweza kuwa alim, anaweza kuwa jambo lote, na wewe ukapata mle mle ndani yake mafanikio ya elimu. Kwa hivyo utaona elimu imegawanyika. Mwanazuoni huyu kaacha taathira mpaka leo katika pahala ambapo wakiishi sehemu ambayo inaitwa Kiongoni. Utakuta mpaka masahaba vile vile walikuwa wao vile vile walikuwa siku zote wanajali vitu vyao wanachopata wanavitoa, kwa sababu hataki chochote kibakie, wanaogopa siwezi kulala mimi, kuna watu wengine wanalala njaa wanakutoa, siwezi kulala, watu wengine hawana nguo wanazitoa namna hii. Mfano Sayyidina Uthman bin Affan maarufu sahaba huyu alikuwa na uwezo mkubwa sana, alikuwa akitoa vitu vyake, akitoa. Tazama, kuna mazrai yake iko Madina mpaka leo, alikuwa akitoa tende toka miaka hiyo, miaka 1400. Ikawa serikali ya Saudia wamehifadhi ile mazrai, wakaweka baitul mali yake ya mazrai yake. Imefika mpaka miaka ya karibuni, pesa zimekuwa nyingi sana, imejengwa hoteli ya Saidina Uthman. Tazama mambo haya, hoteli ya Saidina Uthman sasa hivi pesa zinazidi zaidi kupata, kwa sababu ni hoteli watu wanafikia. Baitul mali yake inaendelea mpaka leo. Tazama mtu huyu. Kwa hivyo hakuna kitu kizuri kama kuendeleza kufanya mambo ya kheri. Mtu uliokuwa hata kama huna vile vile, lakini nia yako Allah Subhanahu wa Ta'ala, zama pengine nia yako wewe unataka kujenga msikiti kujenga, lakini Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama ukaifungua faili lako unakuta kuna msikiti umejenga. Ah, nimejenga wapi msikiti mimi ya Rabbi? Ah, wewe nia yako ulikuwa unataka kujenga msikiti, ulikuwa unaweza, lakini nia yako imekupa daraja hii. Sasa mambo haya. Kwa hivyo tusiache mambo kama haya tukadharau dogo Ili dogo tu, mimi sina, usifanye hivyo. Kuna nia yako, safishe nafsi yako kama nitakufanya jambo liko kheri. Kwa hiyo Sheikh Rashid bin Slim huyu alikuwa vile vile ni kadhi wakati makadhi alipokuwepo Said Khalifa bin Harub, wakati wa Sultan Ali bin Humud Bakaja Said Barghash alikuwa yeye chief kadhi, na wakati ule makadhi walikuwa namna mbili, kuna makadhi walikuwa Sunni na kadhi mmoja anakuwa wa ibadhi. Wakati ule Sunni alikuwa ibadhi maarufu, huyu alikuwa Al-Habib Ahmed bin Abubakar bin Smith, maarufu mwanazuoni mkubwa sana huyu katika masharifu. Huyu alikuwa kadhi pamoja, alikuwa na Sheikh Rashid bin Simu alikuwa pamoja. Kwa hivyo hawa wanazuoni wameweka tarehe, wanajulikana mpaka leo. Karibuni hivi nakuta kitabu mimi kimeandikwa history ya Zanzibar, nakuja kufungua imeandikwa mashekhe kama hawa history zao, short history hazijapatikana short history, lakini imeandikwa si taathiri ya majina yao, Sheikh Rashid bin Slim na namna gani alivyokuwa akishughulikia mambo ya dini na kuwaleta walimu kuja kusomesha wanafunzi Zanzibar kutoka Oman. Haya ni mambo ambayo wamefanya wanazuoni hawa, na sisi tuliokuwa nyuma mambo haya ndio kuendeleza, tusiache ya kuendeleza mambo ya kheri, mbele katika mambo ya kheri kuwekania. Shukran, shukran wa jazakallah khair, asante.